Pasi gani bwana? Kama ingekuwa na pasi angefanya makubwa. Wewe unaona taifa kubwa hili Simba inafanya mambo makubwa zaidi. Yaani midomo mingi Yanga hawana lolote.
Eti
Wameshapotea kwenye ramani hawa. Si tunapiga tu. Si uhakika kushinda Yanga upo yani nje nje.
wao wenyewe Simba wamesema wanalitaka kombe.
Yani hilo wasahau kwetu. Labda kwa watu wengine, ila kwetu sisi hapana.
Hebu niambie, mlivyosikia taarifa kwamba baadhi ya wachezaji wametolewa kambini, nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmezipokeaje hizi taarifa?
Tulivyozipokea tumezipokea kama ilivyo yani. Kwa sababu ni kosa yani walilolifanya, kwa hiyo kuna marekebisho yanatakiwa yafanyike. Ambao marekebisho yenyewe yanatokana na kocha. Kocha ndo kasema kwamba alichofanya sio sahihi.
Kwa hiyo nahisi kocha amekosea labda.
Kwa hiyo yani hapo tunamwachia kocha sasa, yeye ndo ataamua. Umeona, na adhabu lazima atatumikia.
Lakini Yanga si mna kikosi kipana?
Kikosi kipo cha uhakika.
Kwa hiyo hata kukosekana kwao hakutakuwa na athari yoyote kwenu,
Sisi haitumizi, bado kuna watu pale. Bado tunao kazi pale.
au sio?
Yani uhakika.
Mapema.
Mapema tu tunaua mtu.
Haya. Mzee, gazeti gani imekuvutia?
Sasa
Niambie kuna taarifa gani imekuvutia hapa katika gazeti za michezo?
Dar es Salaam Young Africans, Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Yanga Africa Jumamosi.
Yeah. Naam.
Simba wanasema mtetemo hakuna.
Mtetemo upo kama kawaida, mjamaa yuko vizuri, japokuwa anamkamia watu watatu wanne, lakini atapenya hapo hapo kama kawaida, atafunga mabao kama kawaida. Mimi na matumaini kabisa kabisa Tetema ni mtu ambaye mtweka namwamini sana.
Kwa hiyo ushindi. Ahmed Ally anasema mtaivuta pumzi ya moto.
Hamna, sisi tuko vizuri. Tuko vizuri sana bwana Yanga. Kusema kweli mpenzi wa Mungu tuko vizuri, tuko sawa sawa. Siku ya siku Jumamosi mnyama anakufa tu.
Kwa hiyo mna imani kwamba mnachukua Azam Federation Cup pia mnachukua naniliu.
Yote vyote Premier League tunachukua.
Mzee bwana, acha mambo yako.
Kweli kabisa, kweli kabisa, matumaini yapo. Huu mwaka wa kwetu bwana, mwaka huu wa kusherehekea, huu mwaka wa kwetu. 2022 Premier League tunachukua ndoo, kafu tunachukua ndoo.
Simba amefunga naniliu wachezaji wote kina Chama kina nani wote wamerudi kwa ajili ya dabi.
Hayo sasa sababu chama cha mpira wake unajua chama na mapenzi na Yanga mwingi sana, hawezi kucheza mpira ambao unatakiwa.
Unasemaje? Sijakusikia. Chama?
Chama yule ni mshabiki wa Yanga, hawezi kusema mchezo unaotakiwa wa nguvu. Tunamjua miaka yote.
Wewe una uhakika gani?
Una uhakika nao mimi. Anacheza mpira wake ambao hata kama goli kiona anapiga nje tu. Namfahamu sisi Chama. Ana mapenzi na Yanga sana toka alikuwa Tunduma. Kwa kakake tunamfahamu ya Chama anapenda Yanga.
Kwa hiyo unakiri kabisa kwamba Chama nyie hawezi kuwa.
Basi sana. Chama yule anajua tu akifika na Yanga alikuwa anapoza tu.
Bwana, hiyo ilikuwa ni meza ya magazeti kutoka hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Wadau ndo kama hao wanaendelea kutapika kuelekea mchezo wa Simba vs Yanga pale katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Kumbuka dabi safari hii sio Dar es Salaam. Kwa hiyo macho na masikio yetu yote yatakuwa maeneo hayo. Nikizungumza mimi ni Sweetheart Furaha Mimosa na kameramani wangu, director wangu ni Tony Mark, na hii ni JR Mtita TV. Usiache na usikose kufuatilia meza ya magazeti kila siku za asubuhi. Tunasema asante na kwaheri, tuonane tena baadaye.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.